Mambo vipi?
Yeah, fresh.
Makawa unyama mwingi sana, harakati
Kumshukuru Mungu. Akupambana bro. Kumshukuru Mungu tupo wazima sasa hivi mambo yanaenda fresh.
weupe sasa hivi umeongezeka.
Brother.
Siri ya mafanikio nini?
Bro, nakula vizuri, nalala pazuri, nafanya kazi.
Dogo Brian anasababisha.
Bro, sasa hivi management zinayumba. Ila yes, zinayumba.
Kivipi tena?
Eh?
Kivipi?
Kambini sikudanganya, asilimia kubwa wasanii hawana management.
Right.
Yeah, na ndio maana sasa hivi muziki haueleweki unapoelekea.
Hivi tunapoongea kwamba msanii ana manager ama ana management, labda lile neno manager, manager ni mtu wa design gani na anafanya kazi gani?
Brother, nikisema management nitakuwa kama vile nakosea kwa sanaa ya kambini, lakini nitasema ni management kutokana ni na mahali tulipo. Kwa sababu hapa kambini kama support, kwa sababu ni kitu tunafanya bila mkataba.
Okay. Bila mkataba. Alright.
Lakini ingekuwa mkataba tungesema ni management, kwa sababu unajua bana, mimi nafanya hivi ili nifanye hivi.
Okay.
Ila tunafanya kwa support ili msanii mtakusupport.
Okay.
Kuna kipaji ni kusupport tu.
Yani tuseme tuna mabosi sio manager, lakini tuna masapota pia.
Lakini kauli management kwa sababu ni hapa ndo tunatangamza ile kauli ya management.
Alright.
Okay.
KYZZOBOY, ni hivi punde uliachia track kubwa sana ambalo limeenda vizuri na limeenda viral, watu wa Marekani. Hivi kwa nini usingechagua kuwaimbia kwa mafumbo lakini ukaamua utamke hadharani kabisa?
Unajua bro, msanii anapoandika kitu anakuwa inapokuja kitu kichwani kama ile nimeimba. Mengi ninayoyasikia ni ya kushangaza sana. Pisi kali za kibembe Marekani kuwa makaba. Mengi ninayoyasikia ni ya kushangaza sana. Aliyekuwa mcha Mungu Marekani ukosa soko. Nina maswali mengi najiuliza. Hivi walioko wapi hivi walioko Marekani watatoboa? Yeah bro.
Mzee unamung'unya mpaka track yako aise.
Yeah, unajua bro, mambo ni mengi.
Okay.
Na nyimbo ni nyingi, unaona? Na lazima umumunye kutokana nini? Kwanza unakuwa ni msanii una write all time na una focus mambo. Yeah, lazima uwe mda sometime ni nyimbo. Na tena ni nyimbo sometime ni nyimbo mngaliki inaitwa audio, lazima muonye. Ikiwa video bro, sasa utakuwa hii video nitaenda kushutia hivi ndio kushutia hivi na bado sijakuwa kwenye maandalizi.
Okay, labda lengo kabisa la kuandika wimbo ilikuwa ni nini?
Lengo langu ni ku target waliokwenda. Unajua wengi waliokwenda Marekani ni watu sasa hivi maisha yao ni ya kwenye internet, kutukanana, wanaongea mambo machafu.
Tuendelee.
Yeah, kutukanana, kuongea mambo machafu. Yeah, wanakuwa kwenye mitandao TikTok, wanaonesha vitu visivyoeleweka. Yeah, unakuta binti alikuwa huku mlokole, kufika kule ni mcha Mungu, lakini anakula 5 year bro, hajapewa hata hajapata hata mume hata kuolewa. Sasa inakuwaje?
Okay.
Yeah, hicho kitu kilinigusa sana. Ikafika hatua nikaandika song kama hiyo.
Okay. Labda kwa haraka sana ili tukomboe muda zaidi pia.
Yeah.
Ni uchunguzi gani ulioufanya wewe kama wewe ili kujiridhisha kwamba no, hichi ninachokwenda kukiimba kitakuwa sahihi? Kwa mfano, umedai hapo kwamba kuna binti ni wa kilokole lakini amekaa kule miaka 5 hajachumbiwa. Hii unahisi inatokana na nini vijana kule hawachumbiwi? Na ikitokea kwamba anachumbiwa, anachumbiwa kwa hela ndefu.
Ndio maana nikasema makahaba mwanzo.
Kwa nini makahaba?
Waliokuwa Marekani
Kwa inamaanisha vijana walioko makanisani kule hawapo kimungu zaidi
pisikali.
za Marekani ndio ambazo umezilenga tu.
Yes. Kuna vesi mnajifanya masuperstar hata banda la kuku Afrika una. Mnajifanya masuperstar hata nyumba Marekani hauna. Hiyo ipo kwa vijana.
Kwa vijana.
Yeah.
Alright. Lakini sasa swali langu ni kwamba uchunguzi uliofanya wewe ulitumia njia gani kuchunguza maisha ya vijana kule Marekani na ukabaini kwamba no, wanafanya maisha na wanaishi kwenye maisha lakini hawana ile impact kusema kwamba yani wanapata mabwana tuseme kwa namna moja ama nyingine, wanakuwa kwenye mahusiano. Kipi kinachowazuia sana?
Unajua bro, msanii anapoandika kitu anaandika kitu kiko real, kwa sababu anakuwa anaangalia kama mimi na anafanya kitu, naandika kitu kenye kipo kinatembea.
Kwenye watu. Unajua ni kama vile nimetanguliza. Ingekuwa asilimia mabinti wanaolewa huku na kuzaa huku sio kama mabinti waliokuwa huku wanaolewa kule Marekani, kutokana na nini? Tabia zinakuwa zinabadilika sana. Unaona, unakuta binti alikuwa hivi, akifika Marekani anakuwa hivi. Unakuta binti ndio bro, hata kuvaa kanzu alikuwa kazi, kuvaa suruali ni vigumu kwake, lakini sasa hivi akifika Marekani bro, TikTok ni kitofu wazi.
Okay.
Yeah, sasa hizo zote unapoangia kwenye hatua ya kuangalia kahaba yupoje, na hiyo yupo katika hiyo kategoria ya kuwa kahaba, ndio maana inafika hatua nimewrite kitu kama hicho.
Okay.
Ni sikuandika kimakosa, ni kama vile unamboost mtu aliyosinzia. Unamtikisa bana, hapo kwenye upo sio, unachokifanya sio, ndio maana nikaandika song kama hiyo.
Okay.
Yeah.
Maisha ya watu wengi kule Marekani naamini watakuattack sana kwa sababu pia na wewe unaenda kule.
Unajua nini brother? Wataniatake, lakini mwenye kujielewa mpumbavu ndo ataniatake bana, dogo kakosea kafanya, lakini mwenye kuelewa atajua dogo alichokifanya. Unajua sio kila watu wapo level moja, kuna wapo hivi, kuna wengine hivi. Kuna watu wameishi tu maisha ya kushauriwa miaka buku, hajashauriwa hajaendelea. Sasa na wewe unapoachia kazi yako ni kama vile ushauri. Yeah. Msanii ni mtu mwenye anafanya kitu jamii wakisikie na elimishe jamii.
Okay.
Yeah, na ndio maana nikaachia kazi kama hii.
Ndio maana ukaachia kazi.
Yeah.
Alright. Ni utofauti gani ambao unahisi kwamba vile mapokezi yalikuwa yanataka kwenda tofauti na watu?
Unajua ni kazi yenye nimestukiza na haikufanyia promotion, ni kazi nilidrop, nikapima kwanza upepo ubio yukoje. Yeah, na watu walinihataki kweli kwamba itakuwa ukiomba mtu hela na kutumia hiyo nyimbo yako.
Na ndio nilitaka nikuulize hilo hilo. Wewe kweli maana sasa hivi.
Ukimwomba mtu hela, kwa sababu sasa hizo hela zetu sio za maana.
Okay.
Amna, haijagusa. Ule anayefanya mambo ya ajabu lazima ile nyimbo imguse. Anafanya vitu vipo quality, ataona nyimbo ni halali na ataishia na atataka mtu mwingine aisikie. Na ndio maana kuna watu wengi wameifanyia ma challenge ili kuhimiza watu nyimbo hii inahusiana na kitu fulani.
Okay.
Yeah.
Labda kwa haraka sana pia kutoka kwa Chaupole 121 ananiambia hivi, msanii ni kioo cha jamii. Lakini KYZZOBOY alifanya utoto fulani ambao ulikwenda viral kabisa, kuogeshwa kwenye beseni kama vile Mbosso. Na kulingana na kile kitu ambacho amekiimba mle, kutoa ushauri kwa vijana, kweli unahisi kweli uko sahihi kweli, kwa sababu ulichokifanya kwenye kuonekana na unaogeshwa na kuja kutupa leo ushauri watu wa Marekani, hii ikoje hii?
Unajua brother, msanii ni kioo cha jamii. Tena msanii japokuwa ni binadamu, lakini ukiwa msanii ni mtu yupo tofauti hata na mtu mwingine. Kwani inapofika sehemu ukitaja sehemu na mimi ni msanii, hata mzee anakuwa anakuogopa. Ukisikia mtu tu babako anakuona urafikiana na msanii, mtoto wangu hawezi kurafikiana na msanii kwa sababu msanii ni mtu yuko tofauti.
Ndio.
Ona? Yupo tofauti kabisa. Kwa sababu vitu msanii anavyofanya hata mtu mwenye akili zake timamu hawezi akafanya. Kwa sababu nini? Msanii ni mtu mwenye anafanya vitu vipo vimeegemea sehemu tofauti tofauti. Ona? Msanii anaweza kaonyesha mapenzi, akaonyesha maisha kwa hivi msanii, na ndio maana ikafika hatua tukafanya vitu kama vile. Sasa ukinichukulia kwa namna fulani, lakini unichukulie kama msanii. Yeah.
Alright, mimi sina la ziada zaidi ya kusema asante sana kwa time yako.
Haina shida.
Lakini swali la mwisho kabisa. In back days ulionekana ukimposti Tina Brenda, I miss you. Kwa nini?
Yes, unajua na Brenda ni mwanamke mwenye alienda, sikuwa naye na mahusiano mazuri, kuelewana, kuzungumza, na sikuwa naongea naye, lakini sasa hivi tunakuwa tunaongea, tuna chat kama kawaida. Alinitafuta, japokuwa kuna mengi tulifanya, mpaka tukafanya kazi ikatoka, japokuwa ile kazi haikuwa na ubora wote kutokana nini, kuna mavideo fulani unajua, mpaka kazi nilitoa mimi naye ilishoot one take, hata kushoot take zingine zote kutokana kulitokea nini marumbano. Lakini unajua sio kisa, unajua leo kwako kesho kwa mwenzako, yote tumeshasamea. Na unajua sio kila siku mtu anasema anafanyaga mabaya, kuna mazuri lazima uyakumbuke, na ndio maana nikaandika pale I miss you.
Ah bwana, isije kuwa ndo bimdada wetu ushaanza kumtamani wewe.
Hamna, unajua ni brother,
Ex yule.
ipokuwa ni ex, ila simtamani na mkumbuka tu. Ni dada yangu tuseme.
Leo amekuwa dada au sio?
Sababu mwanamke brother, Mwenye uliwahi kumtamani na ukaishi naye na mkaachana na una mambo yako mengine, mweke kama dada yako, usi mweke kama ex, kwa sababu utabaki tena na kumbukumbu na. Yeah.
Kuelekea kufunga kipindi kabisa, KYZZOBOY amejipanga vipi kufunga mwaka na neno moja kwa mashabiki zake?
Brother KYZZOBOY nasemaga never disappoint. Na ndio maana kila kukicha KYZZOBOY naendelea kukua kwa sababu kazi zangu zina ubora. Yeah. Na akaunti zangu, page zangu zinakuwa, mtaani nakuwa, mambele nakuwa, soko ya nje inakuwa kutokana na nini? Sifelishi watu.
Okay.
Nitaomba tu watu wawe ready kuendelea kunifuatilia kama kawaida. Ila na madude matatu. Haya, matatu.
Tatu.
Matatu ndani ya mwezi mmoja nitaachia track tatu. Nitakuwa naangalia kuna wasanii hapa kwa wameachia makazi yao ya Kisenge. Ndio kama mimi sasa hivi mimi ndo nalea muziki wa kambi sasa hivi. Na boost wasanii sasa hivi wamechoka. Ona, sasa mimi ninavyoachia kazi matrack matatu nakuwa nabeba ule muziki wa kambi.
Okay.
Watu wasisahau, wanajua Obio yuko kule. Kwa sababu najua kuna wasanii wabovu sasa hivi wanahitajika walee. Ndio maana unaona Obio nitafanya hayo makazi matatu ili mwisho wa mwaka kambi baki juu.
Okay.
Yeah.
Ya leo uliweza kuipitia?
Track ya leo.
Ya leo ya Grand Music.
Hakuna ubunifu wote brother, ni kelele.
Okay.
Kelele bro.
Lini wewe tukuone kwenye bolingo?
Nani?
Wewe.
Bolingo. Bolingo brother nitafanya. Nitafanya na itakuwa ni kazi kubwa sana. Kwa sababu msanii unapofanya kitu lazima utarget. Lakini naona ndugu zangu wanafanya kazi hawana target. Wenyewe wanafanya mziki tu ili mshabiki asikie. Usifanye mziki kwa shabiki asikie, fanya mziki hata mtu mwingine tofauti na shabiki wako wewe asikie. Ndio target. Ndio maana unaona nimelenga kitu fulani, nimeachia kazi hii ya imelenga watu fulani. Na wenyewe wanatakiwa pana wasifanye kazi. Nimesikia tena nyingine kazi yao wameachia. Kelele nyingi sana lakini kazi haina malengo. Vumbi ile bro. Zile ni kazi za kwenye vumbi zile. Ufanye kazi, ufanye bunifu bro.
Za kwenye vumbi au sio?
Yeah.
Ndio maana wewe umetulia.
Ndio maana nimwambia nitawapiga na hizi tatu.
Tatu.
Tena video kalika niko na spy pale.
Kelika.
Video hizi za Burundi nimeshutia mjini huko, za hapa.
Za nje.
Ili ni walelee kwa sababu wanafanya kazi hazina ubunifu.
Okay.
Kama management zetu zimekufa haina shida, lakini ule anayepata management inayomsupport siku hizo kuza mziki.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Haina shida.
Big up sana kwa Chopole 121. Mimi ni Mr 911. Usisite kutufuatilia kupitia peji zetu zote, Instagram @AloboVibesTV, lakini pia Facebook @AloboTV, lakini pia TikTok @AloboTV. Ni hayo hayo ndio majina yetu, lakini pia usisite kunifuatilia kupitia peji yangu ya Instagram @mshambenga911, mshambenga_911 aka 911. Lakini pia usimsahau Chaupole, pia yuko pale Instagram pia @chaupole121, utampata pale. Asante sana kwa time yako, asante sana kwa wewe ambao ulikuwa pamoja nasi. Bye bye.